Kuna vitu huwezi kufanya vikatokea mpaka umetengeneza mahusiano yako baina yako na Mungu.
Ha?
Kuna vitu huwezi kuvisogeza kwenye maisha yako mpaka umetengeneza ukaribu kati yako na Mungu, na ukaribu huo ndio ambao unaleta majibu na matokeo ya maswali ambayo umejiuliza muda mrefu na hukupata majibu.
Tuonane Jumapili basi.
Kuna saa unaweza ukawa na maswali ukaomba na usipate majibu, ukauliza na watumishi na usipate majibu, ukauliza na viongozi na ndugu zako na wataalamu wa elimu na usipate majibu. Lakini kuna saa unahitajika kuwa na faragha kati yako na Mungu ili mambo yako yaende sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ni lazima uwe na muda wa kusemezana na Mungu. Ni lazima uwe na muda wa kumuuliza Mungu kuhusu maisha yako. Kuna saa ni lazima uwe na muda wa kumuuliza Mungu kuhusu ndoa yako. Kuna saa ni lazima uwe na muda wa kumuuliza Mungu kuhusu biashara yako. Kuna saa ni lazima uwe na muda wa kumuuliza Mungu kuhusu elimu yako. Kuna mambo hayataenda kwa sababu ni muombaji sana. Kuna mambo hayataenda kwa sababu ni mtoaji sana. Unaweza ukawa muombaji, lakini kwenye engo ya utoaji hauko sawa, na Mungu anahitaji kukutengeneza hapo. Hauwezi ukayajua kama hauna muda wa kuwa na faragha na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa uko vizuri kwenye matoleo, uko vizuri kwenye zaka, lakini kuna saa hauoni mambo yako yakienda sawa, na unahitajika kuongeza maombi, lakini huwezi kutambua hilo mpaka una muda na faragha ya kuzungumza na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na muda wa kuuliza maswali kati yako na Mungu ili uyapate majibu na matokeo mazuri.
Karibu ese. Ndawo. Pero.
Kuna vitu huwezi kuvigusa, kuna vitu huwezi kuviendea, kuna hatua huwezi kupiga mpaka umeuona uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati huwezi kukanyaga mahali. Ngoja nikuonyeshe kwa nini nakwambia hivi. Kitabu kile cha Mathayo, kile kitabu cha Mathayo, ile sura yake ya 17.
Ndawo. Ndawo nyodi.
Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 17 na
Karibu ndawo.
mstari ule wa
Wo.
19.
Ndawo nyodi yeura.
Haleluya.
Pero.
Kitabu kile cha Mathayo 17:19.
Pero. Uda mara. Kwa vipi? Nipo.
Kitabu kile cha Mathayo 17:19.
Nyodi poa.
Neno la Bwana linasema,
Tiengisha mbiotisho.
Na sisi tupo. Yeye bana tafuta kofia.
kisha
Kofia na sweta.
Kofia, kofia.
wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Mimi najua ni sweta.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtu huambia mlima huu, ondoka, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hawa walikuwa na swali, kwa nini tumebandika mikono Kwa huyo mtu mwenye pepo, na ingali na sisi tunamtaja Yesu ambaye ametufundisha na ni mwalimu wetu. Kwa nini tumeweka mikono alafu hatuoni matokeo? Hawakuwa wakijua sababu, lakini walipokuwa na muda wa faragha, Biblia inasema wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Maanake walitenga muda, pamoja na kwamba walikuwa na muda wa kuwa bize na kujifunza maandiko, pamoja na kwamba walikuwa na muda wa kuwa bize na mwalimu wao akiwatembeza huku na kule, lakini kuna wakati ilibidi wawe na muda wa faragha. Na walipouliza wakaambiwa imani. Kuna saa unataka vitu kwenye maisha yako na njia iko sahihi kabisa, unajua kabisa hii ndio njia sahihi, lakini kuna hatua umekosea kuzipiga ili uende hapo. Sawa, uko kwenye njia sahihi, na ili usijue hizo njia ni lazima uwe na muda wa faragha kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na muda wa faragha wa kusemezana na Mungu, mambo yako utayaona uko sahihi, lakini utajiita una gundu. Kwa nini? Hauna mtu wa kukuelekeza na kukufundisha, hauna mtu wa kukwambia unakosea, hauna mtu wa kukwambia umepunguza chumvi. Lakini maombi yanasababisha Mungu atamuinua mtu, hata kama si wewe, atakuinulia mtumishi. Maanake hata asiposema na wewe kwenye maono, asiposema na wewe kwenye yale maombi, atamuinua hata mtumishi. Anakuja atakwambia, mwanangu, hapo unapopita si sahihi, pita hapa. Hayo mambo hayawezekani isipokuwa umeweka muda wako wa faragha wa kumweleza Mungu kile ambacho unakihitaji, sio kuwaeleza wanadamu. Unajua kwa nini? Kwa sababu huwa shetani ana kawaida ya kukuvamia wakati uko kwenye magumu. Ndiyo maana ule wakati unafikiria kukutana na upako, ule wakati unafikiria kukutana na uzima, ndio wakati ambao unakutana na mambo ambayo hujawahi kuyafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna saa neema ya kimungu inatembea na wewe, si kwa kiwango kidogo, inatembea na wewe kwa kiwango kikubwa, lakini huwezi kujua kiwango cha imani ama kiwango cha upako unachotembea nacho mpaka ametokea mtu ambaye Mungu amemwandaa ili kukwambia. Haleluya, haleluya. Usipokuwa na muda wa kumuuliza Mungu kwa habari ya njia uipitayo, shetani atakuonyesha njia nyingine, alafu katikati ya hiyo njia itaibuka njaa, na wakati wa hiyo njaa ndo wakati ambapo utajaribiwa. Ndio sababu shetani hakushindwa kumjaribu Yesu. Biblia inasema na Yesu akachukuliwa na Roho hata jangwani ili apate kujaribiwa. Inasema akafunga siku 40. Lakini Biblia haisemi shetani akaanza kumjaribu Yesu siku 40. Alimjaribu siku hiyo. Siku ipi? Biblia inasema alipopata njaa. Haleluya. Kuna saa unapita mahali unafikiria pako vizuri. Kwa nini? Hauna mwongozo. Na shetani anapokupeleka hapo, kuna mahali anakutegea, anajua kabisa kuna saa utasikia njaa. Wakati huo wa njaa yako na wakati shetani anainuka. Kwa nini? Kwa sababu hauna Mahusiano mazuri na Mungu wako. Hakuna wakati umemtengea muda Mungu wa kusema naye kwa habari ya biashara yako. Ule wakati ambapo umekopa fedha ukawekeza kwenye biashara, wakati huo ndo shetani anainuka, anaibua njaa ya madeni, wakati huo ndo inayekuangusha. Wakati ambao umeingia kwenye ndoa, wakati ambapo mafarakano yameanza, huo ndo wakati wa njaa yako. Huo ndo wakati shetani anaweza akainuka akafanya jambo lolote, anaweza akasababisha ama akasubiri wakati mmefarakana. Kuna saa unaweza ukafarakana hata shetani hayuko, lakini akiona ndo mlango anatokea hapo. Na kwa nini? Kwa sababu hakuna muda ulionao kwa ajili ya kusemezana Mungu kwa habari ya kazi yako. Maana ulipopata kazi ukashangilia kwa sababu umepata na ukaona kama imetosha na Mungu ameishia hapo. Maana kazi ya Mungu ilikuwa kukutafutia kazi. Alipomaliza kuifanya na kuiendeleza, unaweza kwa akili zako. Unasahau kama hizo hizo akili unazoweza kuendesha kazi ndio hizo hizo ulikuwa nazo wakati unaitafuta, lakini ukiipata mpaka ukahitaji msaada wa Mungu. Maana yake hata kuiendesha hiyo kazi haihitaji akili yako, bado inahitaji msaada wa Mungu ili iweze kudumu kwenye maisha yako. Haleluya. Unataka kuiendesha biashara yako, unataka kuiendesha kampuni yako, lazima uwe umeutafuta msaada wa Mungu, lazima uwe na muda wa faragha na Mungu. Kuna wakati unaweza ukawa unafanya mambo mengi, lakini hata umesahau kutoa mafungu ya kumi. Wakati huo unaanza kusema biashara yangu haiendi sawa, unaanza kulaumu watu kwamba wamekuloga, lakini kumbe ungekuwa na muda wa faragha wa kusemezana na Mungu wako, ungejua kabisa kwamba nimesahau kutoa mafungu ya kumi. Kwa hiyo napaswa kurudi kwenye gari. Wakati unaiona ndoa yako ni ya moto, ndipo unakumbuka kabisa wakati upo kwenye faragha na Mungu wako, unasikia sauti inakwambia, oh, sikiliza nikwambie, wakati huu ambapo niko hapa, nikumbuke kabisa kwamba hii ndoa niliipata wakati na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo kama nilikuwa na mahusiano na Mungu, maana yake saa hii nikiona mafarakano hivi, maana yake kuna mahali nimemkosea Mungu. Kwa nini? Upo kwenye faragha na Mungu wako. Usipokuwa na muda wa maulizo, kuna mambo hautajua. Usipokuwa na muda wa maswali na majibu kati yako na Mungu wako, kuna mambo utakaa ujue milele. Wanafunzi walishajilaumu, wanafunzi walishajipa tuhuma zisizowezekana, wanafunzi wa Yesu walishajiona wao si kitu, lakini walipopata majibu kwamba ni imani ndio sababu, iliwabidi wapate muda wa kutengeneza hiyo imani. Iliwabidi wamfuate Yesu vizuri ili awaambie hiyo imani inatengenezwa. Wakamfuata Yesu akawafundisha na imani ikaanza kuwa na matokeo. Kwa hata Yesu anaondoka, kina Petro anaponya tu. Yesu anaondoka, kina Petro anafufuaga tu. Watu wanakufa wanaitwa kina Petro wanafanya mambo. Kwa nini? Kwa sababu walipopata maswali, walipopata muda wa kumuuliza. Biblia inasema walienda kwa faragha, hawakwenda wakati wa makelele. Watu wengi wanadhani Mungu hushuka wanapoenda kanisani. Watu wengi wanadhani Mungu hushuka wanapokuwa kwenye makanisa makubwa. Acha nikwambie, Mungu anahitaji muda wa faragha na wewe. Huo muda ambao unadhani yupo kwenye hilo kanisa kubwa, no. Huo ni muda umeenda kufanya ibada, sio muda umempelekea mahitaji yako. Huo ni muda umetimiza siku yako ya Sabato kwa ajili ya kupumzika. Biblia inasema siku ya Sabato ikumbuke na uitakase, usifanye kazi yoyote. Unaamua kupumzika, pumzika siku hiyo, lakini sio siku ambayo umekusanya mahitaji yako ukayapeleka. Ipo siku ya kupeleka mahitaji yako, na hiyo siku ndio siku ya kwako wewe na Mungu, ndio siku ya faragha yako kati yako na Mungu, ndio siku ambayo Mungu anataka ukamuulize, ukamwambie Mungu, ni wewe umenipa biashara hii, Mungu ni wewe umenipa ndoa hii, kwa nini inanitoa machozi?
Yao. Sabuni nayo, labda uniachie socks,
Mungu ni wewe umenipa kazi hii, kwa nini inaniliza?
niachie socks.
Ni Mungu ni wewe umenifanyia moja mbili tatu, kwa nini inanifanyia hivi na hivi?
Ha?
Kwa nini nasikia majeraha?
Haya.
Kwa nini nasikia maumivu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Nasikia kulia, mbona hivi vitu vimetoka kwako? Wewe unasubiri siku ya Jumapili mpaka Jumapili, upo kanisani. Hicho sicho anachokisema Mungu. Kuna wakati wako na Mungu wako, ule wakati ambapo unaongozwa maombi unayoongozwa na mchungaji pale kanisani, sio hayo tu Mungu anayataka. Kuna saa Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Hizo hoja huwezi kupeleka wakati upo kwenye ibada. Pale kanisani mpo wengi, kila mtu ana maombi yake. Hoja zenye nguvu zinapelekwa na wakati maalumu na muda maalum, na kuna saa maalum za maombi. Mungu akinipa neema wakati